Moja kwa moja sasa tunaungana na Abdulrahman Hassan kutoka maeneo hayo ya Lamu. Abdulrahman, hebu tueleze kufikia sasa kama kuna miili mingine ambayo imeweza kuopolewa kutoka majini.
Naam, ni kisa cha kusikitisha sana kwamba boti aina ya MV Samaki iliyokuwa ikisafiri kutoka kisiwa cha Kizingitini kuelekea kisiwa cha Lamu iliweza kupata ajali na kuzama katika maeneo ya Mkanda. Maeneo hayo ni maeneo kilomita chache kutoka maeneo ya Mtangawanda. Kwa sasa shughuli za uokozi zinaendelea ambapo watu watano wamekuwa thibitishwa kuwa wamefariki. Miongoni mwa watano ni watoto wawili, kapteni wa boti hiyo ama nahodha wa boti hiyo pamoja na mkewe na shangazi yake aliyekuwa anayegombea kiti cha ubunge Lamu Mashariki, Bwana Shekue Kahale. Hivi sasa shughuli za uokozi zinaendelea na hatutaweza kudhibitisha chochote, kwani County Commissioner wa Lamu tayari anajaribu kukusanya taarifa, ndiposa baadaye atakuja kutoa taarifa ya jumuiya kwa wanahabari wote. Kwa hivyo takriban watu waliothibitishwa kuwa wamefariki ni watu watano, ambapo mmoja wao aliyekuwa ni mkewe huyu aliyekuwa anayegombea kiti cha ubunge Lamu Mashariki. Kwa sasa watu sita hawajulikani walipo, kwani boti hiyo ilikuwa imebeba abiria 12 ambao ni familia moja. Kwa sasa watu sita hawajulikani wako wapi, lakini shughuli za uokozi zinaendelea, na kulingana na wale walioko katika kituo mahali hapo ambapo ajali hiyo ilipotokea, wanasema kwamba maji yamechafuka, maji yameweza kuchafuka kwa sababu maji yanazunguka na hawataweza kuona endapo watakuwa wanazama chini. Kwa hivyo ni tuzidi tuwape muda na tuwe na subra, ndio iwapo tutakuja kujua ni wangapi tena watakuwa wameokolewa, ni wangapi watakuwa wamefariki, ndio tutaweza kupata idadi kamili. La sivyo tunasubiri taarifa kutoka kwa County Commissioner wa Lamu ndiposa tuweze kuthibitisha hayo. Kwako Mashirima.
Abdulrahman, pia hebu tueleze ni kina nani haswa ambao wanashughulika katika hiyo shughuli ya uokozi katika eneo hilo?
Naam, kuna kitengo cha Navy, kitengo cha Kenya Marine, kuna Wasamaria Wema, kuna county government pamoja na watu wa KMA, Kenya Maritime Authority tayari wako pale, ila sitaweza kuthibitisha kunaendelea nini kwa sababu taarifa tunazozipata ni kwamba maji yamechafuka na shughuli za uokozi zinaendelea, ila wanaozama chini, wale wazamiaji wanasema kwamba hawaoni chochote since maji yatakuwa yamegeuka. Lakini tusubiri taarifa kutoka kwa County Commissioner, taarifa ambayo itaweza kuthibitisha hali halisi inayoendelea na ni nini kinaendelea huko. Tafadhali.
Abdulrahman, je, unaweza kujua hali ya Shekue Kahale ilivyo akiwa hospitalini?
Naam, nimeweza kuwasiliana na watu kadhaa kwamba Shekue Kahale alikuwa na majeruhi, alikuwa na majeraha mwilini, lakini aliweza kukosa fahamu kwa muda mchache, kisha baadaye akaresuscitate, akaweza kupata fahamu, na sahizi kwa sahizi nasikia hali yake sio mbaya hivyo, ila amezuiliwa katika hospitali ya Kizingitini, hospitali ambayo iko nyumbani kwao. Kwao ni Kizingitini, hospitali hiyo ni dispensary ambayo iko Kizingitini. Ameweza kuwekwa hapo, ila hali yake sio mbaya, lakini tusubiri taarifa zaidi.
Naam, asante sana Abdulrahman Hassan hapo akiwa anatueleza hali ilivyo katika kaunti ya Lamu ambapo kumekuwepo na mkasa wa boti lililokuwa linasafiri kutoka kisiwa cha Faza kuelekea mjini Lamu. Tutazidi.